Karibu nikupe taarifa kutokea hapa jijini Mwanza. Jina langu ni Alfred Blahya. Wito umetolewa kwa waandishi wa habari kuhakikisha kuwa wanakuwa sehemu ya mapambano dhidi ya ndoa za utotoni ili kuliokoa kundi la watoto katika janga hilo. Wito huo umetolewa leo jijini Mwanza na mkuu wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT, Askofu Dr. Alexi Gehazi Malasusa, wakati akizungumza katika ufunguzi wa warsha ya kuwajengea uwezo wanahabari wa vyombo mbalimbali vya habari nchini ambayo imeandaliwa na Upendo Media Network kupitia mradi wa makao makuu ya KKKT kuhusu ndoa za utotoni ukipewa jina la Hapana Marefu Yasiyo na Mwisho.
Mila ya Kiafrika na hasa makabila mengi Tanzania, watoto wanaitwa kwa jina la baba, na hii taratibu inaanza kutuharibu tukidhani ni mali. Yaani mtoto wangu mimi na mke wangu Erika, huyo mtoto haitwi Michael Erika, anaitwa Michael Malasusa. Maana yake nini? Taratibu inanifanya ile ownership iwe zaidi kwangu, kwamba ninaweza nikaamua chochote kwa mtoto, ikiwa ni pamoja na kumuuza. Mimi naita kuuza. Watoto wanauzwa, lakini kumbe watoto hawapo kwa ajili ya kuuzwa. Not for sale, eh? Watu wanachukua mahari wanakwenda kuuza. Nawashukuru sana ninyi mlioandaa workshop hii, lakini nawashukuru zaidi waandishi 31 ambao wameweza kufika katika warsha hii. Ni zaidi, yani ninapoona idadi, ninaona idadi inakwenda vizuri sana na mikoa tulionayo Tanzania. Ni furaha yangu kwamba habari hii itakwenda sana katika jamii, na mimi nina hakika ninyi mnapojitoa mtaweza kuwa baraka sana kwa jamii. Nzuri sana cha wanahabari katika makanisa, misikiti na mahali pengine pengi. Ndugu zangu, tumeambiwa changamoto hizi, na hasa changamoto hii ambayo tumesema ndoa za utotoni zinapoteza kabisa mwelekeo wa hao mabinti. Nimetoa mfano ambao umeniumiza sana kwamba kumbe yule mtoto anayesoma marine engineering, kama kusingekuwa na watu wa kuokoa, basi tungempoteza engineer wa baadaye. Lakini pia tumeambiwa ndoa hizi za utotoni zinaondoa upendo, na ndio maana tuna tatizo kubwa la divorce katika nchi hii, kubwa sana. Ninyi mnaweza mkaenda mkaangalia takwimu, ni kwa sababu mmoja wa wanandoa hakuwa na uamuzi wa kuingia katika ndoa. Ni lazima sisi kama viongozi wa dini tuone ndoa lazima, kama Biblia inavyosema, ndoa na iheshimiwe, sio? Sasa watoto wengi wanasukumwa kwenye ndoa, lakini pia watoto wengi hawana uhuru wa kuingia katika ndoa. Mimi nina hakika Tanzania tumefaulu mambo mengi. Hata hili waandishi wa habari mkilichukulia kwa nguvu, tutafaulu. Tutafaulu. Ninashangaa sheria zipo ambazo kila wakati tunasikia, na sasa hivi nasikia kila siku mbinu zinajitokeza. Sheria ipo ya kwamba wazazi wapeleke watoto shuleni, na wazazi wengine wanawaoza watoto kwa sababu hawako shuleni, wengine wanawasababishia watoto wafeli. Nyinyi mnafahamu mbinu nyingi sana, watoto wafeli ili waingie kwenye ndoa. Waandishi wa habari, ibueni hayo mambo, ibueni kabisa, na ikiwezekana mtuletee viongozi wa dini kwamba mzazi fulani amefanya hiki na hiki, na mimi nitakuwa mstari wa mbele kusimama na kwenda kuwatoa katika maisha hayo Watoto hawa ambao wamechukuliwa. Wametamka mikoa hapa ambayo inaongoza katika hilo, lakini mimi nina hakika kuna mikoa mingine mingi labda ni wastaarabu tu hawataki kusema. Iko mingi, iko mingi, au hii mikoa mlioitamka inawezekana ni rahisi takwimu zake kuonekana. Kwa hiyo nitoe wito kwa jamii yote ya Tanzania kuhakikisha kwamba swala la ndoa ya utotoni sasa lifike mwisho, lifike mwisho, lifike mwisho, na tupeleke elimu hii nzuri.
Mkurugenzi mtendaji wa Upendo Media Network Limited, Nengida Johannes, amesema wasichana wanaoolewa wakiwa wadogo hupoteza fursa za kupata elimu pamoja na kuhatarisha afya zao, huku akiutaja umasikini kuwa ni moja sababu za ndoa hizo.
Wasichana wanaoolewa wakiwa bado wadogo hupoteza fursa za kupata elimu, pia wanapoteza afya zao zinakuwa hatarishi. Lakini pia mara nyingi huingia katika ndoa ambazo hazina upendo wala heshima kwenye jamii. Mheshimiwa Baba Askofu, ndoa za utotoni ni tatizo linalokabili pia nchi yetu na nchi nyingi za Kiafrika ambazo zinaendelea. Mikoa ambayo inaathirika kwa mujibu wa tafiti mbalimbali zilizofanywa hapa nchini na tafiti za kimataifa inaonyesha kuwa, Baba Askofu, hapa nchini maeneo ambayo yana tatizo hili la ndoa za utotoni ni Shinyanga, Tabora, Mara, Dodoma, Lindi. Hii ni mikoa ambayo imekuwa ikiongoza katika viwango vya juu za ndoa za utotoni. Kwa mantiki hiyo, ndio maana umeona pia tumejaribu kuita maeneo kadhaa kadhaa ambayo umeona waandishi wa habari wametokea ili kuweza kutamka na kuweza kuangalia namna tunazoweza kukabiliana au kusema kuhusu changamoto hii ya ndoa za utotoni. Sababu ambazo zimekuwa ni kichocheo za ndoa za utotoni mara nyingi ni umasikini. Kali kadhalika mila na tamaduni za ambazo tunazo sisi wa Tanzania na za Kiafrika ndio zimesababisha athari hizi kwa mapana sana. Watu wengine katika jamii nyingine na katika koo zingine wanachukulia ndoa za utotoni kama jambo la kawaida kabisa. Mheshimiwa Mkuu wa Kanisa, kwa hali hiyo imetufanya sisi kama Upendo Media kupitia mradi huu wa makao makuu ya KKKT kuangalia namna ya kukabiliana na hili tatizo la ndoa za utotoni. Tukaamua kupaza sauti na likaamua kutengeneza mradi wa aina hii. Sisi vyombo vya habari vya kanisa ambavyo umeviunda Baba Askofu, tutakuwa mdomo wa watoto hawa na mdomo wa jamii hii kusemea mambo haya ya ndoa za utotoni. Pamoja na kwamba kumekuwa na Injili kwa mfano ya Mathayo 18 mstari wa 6 unasema hivi: bali atakayemkosea mmojawapo wa wadogo waniaminio, yamfaa afungiwe shingoni jiwe kubwa la kusagia na kutoswa katika kilindi cha bahari. Maneno haya Bwana Askofu yamekuwa ni maneno ambayo wakati mwingine kama tunawafanyia watoto wadogo mambo kama haya, hata Biblia inasema afungiwe shingoni jiwe kubwa la kusagia na kutoswa katika kilindi cha bahari. Japo sisi ni Wakristo, lakini tunapaswa kuwaaminisha na kuwaelimisha Watanzania kuacha tabia hizi za kuoza watoto wadogo, kwa maana ya kwamba kimbilio lao liwe media ili tuweze kupiga kelele kwa mapana sana.
Kwa upande wake, msimamizi mkuu wa programu ya maisha endelevu na uwezeshaji kutoka KKKT, Patricia Mwaikenda, yeye ameeleza kuwa mradi huo una malengo matatu, ikiwemo kutoa elimu kwa watoto wenyewe na kukomesha mila na desturi zinazochochea ndoa za utotoni.
Au kanisa likasema hapana, kwa maana ni sauti ya kinabii, lazima ifike mwisho. Na inafikaje mwisho? Kwa kutekeleza malengo matatu. Moja, kuandaa mtaala utakaotumika kufundisha viongozi wa dini na tamaduni, kwa sababu swala la ndoa za utotoni limejikita sana, kama alivyosema dada Nengida, mkurugenzi wa Upendo Media Network, kwamba kuna mila pamoja na umaskini, lakini kuna mila na desturi kandamizi na zinazoendeleza haya mambo. Lakini kuna upande wa theolojia ambao sasa wameshukua Hiyo kama sehemu ya kwao kuitafakari pia. Na jambo la pili ni kutoa elimu kwa watoto wenyewe, wasichana na wavulana, waweze kukataa, waweze kupinga, waweze kujitetea. Lakini pia ni kutoa elimu sasa ya kwamba watoto wa kike waweze kuwa wenyewe pia ndio wanaosimama na kujitetea, kuwa na utetezi. Na lengo la tatu ni kufanya utetezi kwa viongozi wa dini kuwa mstari wa mbele kukataa. Sisi sote tunafahamu katika nchi yetu viongozi wa dini wakikataa jambo lina nguvu sana, kwa sababu wanaaminiwa, kwa sababu wana nafasi ya pekee katika nchi yetu. Kwa hiyo mradi huu unaongozwa na viongozi wa dini, tunaita ndio front line, yani wao ndio wapiganaji namba moja, ili waseme sasa basi. Na kauli mbiu yake inasema sasa mwisho, ndoa za utotoni sasa mwisho. Kwa nini vyombo vya habari? Kwanza ukiangalia nchi nzima ni kama ina ugonjwa mkubwa. Pamoja na kwamba mkurugenzi ametaja yale maeneo yaliyokithiri, lakini kila mahali watoto wanaozeshwa. Ukitaka kujua kila mahali, tangu mradi huu umeanza mwaka jana, mwaka juzi mwezi wa 7 mpaka sasa kanisa tayari limesha okoa watoto watatu walikuwa wanaozeshwa kwa nguvu. Mmoja wilaya ya Kwimba. Wilaya ya Kwimba, binti amemaliza form 4, matokeo yametoka, akawa anaozeshwa. Mchungaji akapiga simu kwa kushirikiana na serikali, ukawekwa mtego, muhusika akakamatwa siku ya kulipa mahari. Huyu binti sasa anasoma marine engineering. Hebu fikiri kichwa kizuri hivyo kinapelekwa kwenda kupika ugali ambao hata hawezi kupika, kama mkurugenzi alivyosema wa Upendo Media kwamba anaenda kwenye ndoa hata hawezi, ambaye tunapoteza huyu rasilimali ambaye angesaidia kama nchi. Wa pili anasoma hapa Nyakato. Huyu anatokea Kilosa, alikimbia kuanzia saa 9 usiku kwa sababu kule ni Umasaini. Wamasai utaratibu wao wakija wakifungua mlango wakikubeba ndio mwisho. Kwa hiyo walikuwa wanataka kumbeba akaanza kukimbia. Alikimbia usiku kucha kuanzia saa 9 mpaka akafika nyumbani kwa mchungaji alfajiri. Ikabidi tumhamishe, yuko hapa Nyakato, mkitaka kukava story yake yuko hapa anasoma. Na mwingine yeye pia ni wa Kilosa anasoma Bukoba. Baba, mama anaweka mifugo ili amsomeshe mtoto, baba anauza ile mifugo makusudi ili mtoto asisome. Na mama amempeleka Bukoba mbali makusudi, lakini baba bado anafanya interference. Kwa hiyo unaona changamoto, na huyu mtoto pia amepata nafasi ya kusoma. Kwa hiyo kampeni kubwa inatakiwa, na ndio maana sasa ninyi wa habari, waandishi wa habari, mtatumika sasa kupiga hiyo kampeni, kutoa huo uhamasishaji, kutoa hizo stories, kuibua hayo mambo huko mliko. Mikoa yote hii ikiibuliwa, yakawekwa kwenye vyombo vya habari, nchi nzima itazizima, watu watajua kinachoendelea, watu watajua kitu ambacho wanatakiwa kukipigia kelele.
Mradi wa Hakuna Marefu Yasiyo na Mwisho una lengo la kuwezesha mabadiliko chanya ya mila na desturi kandamizi, wasichana walio katika mazingira hatarishi na kuleta mabadiliko ya sheria ya ndoa. Jumla ya wanahabari 31 kutoka mikoa mbalimbali nchini wanashiriki katika warsha hiyo ya siku 3. Kutoka hapa jijini Mwanza, jina langu ni Alfred Blahya.